Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kesho klabu ya Simba inashuka dimbani kuvaana na Tanzania Prisons kwenye dimba la Benjamin William Mkapa baada ya mechi sita kucheza mikoani. Kwa upande wa klabu ya Simba wanarejea kwenye dimba la nyumbani. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Juma Mgunda ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu pia moja ya magolikipa hodari ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama kawaida ataendelea kuwepo kwenye upande wa kikosi hicho, lakini pia Beno Kakolanya naye pia hatahusika moja kwa moja kuelekea mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Ya maana kwamba tayari golikipa nambari 1, golikipa nambari 2 wapo kwenye orodha kuweza kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu moja ya beki ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu msimu huu, hasa pia kutokana na cross zake ambavyo zinakuwa na macho, hivyo pia ni vigumu kwa upande wa mwalimu yoyote yule kutomweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaweza wakaanza au wakawepo hata bench kwenye mchezo husika. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia kama kawaida atakuwepo kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia moja ya beki ambaye amekuwa na uhodari, ndiyo beki ambaye anaongoza kwa assist ndani ya msimu huu mpaka sasa. Gadiel Michael naye pia yupo kwenye orodha licha ya kutokupata nafasi kwenye michezo ya hivi karibuni, lakini kwa upande wa klabu ya Simba imekuwa inamweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma, beki kisiki huyu, beki mwenye ubora wake, naye pia kama kawaida Joash Onyango, beki ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Lakini pia Henoki Inonga naye pia yupo kwenye orodha. Henoki Inonga amekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye michezo ya hivi karibuni. Tumeweza kuona namna ambavyo ameweza kufunga mabao mawili mpaka sasa hivi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Upande wa viungo, Victor Akpan kiungo Mnigeria huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Tunafahamu amekuwa anzi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na ubora wa viungo wengine ambao wanacheza kwenye eneo lake. Sadio Kanouté yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho, lakini pia Mzamiru Yassin naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia Clatous Chota Chama mwamba Lusaka ambaye mpaka sasa hivi anajivunia mipasi yake ambayo inakuwa na macho, akitoa assist ambayo inaelekea kwenye goli. Kama mshambuliaji akiwa makini basi atasukumiza moja kwa moja mpira langoni. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza kuelekea mchezo huo hapo kesho tayari naye amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika. Tunafahamu mchezo uliopita kuweza kuhusika alisalimiana na mashabiki. Mchezo mwingine huu ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka kwenye uwanja wa nyumbani, Saidi Ntibazonkiza anawekwa kwenye orodha. Upande wa mawinga yupo Agostino Okra ambaye alifanikiwa pia kufunga kwenye mchezo uliopita, alikuwa na wakati mzuri. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaendelea kumwamini na amemweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Pape Ousmane Sakho naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Pape tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Simba. Kibu Denius naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Kibu hajawa pia na wakati mzuri sana kwa michezo hivi karibuni, bado anaendelea kujitahidi kurejesha ule ubora ambao angalau aliweza kuonyesha ndani ya klabu ya Mbeya City ambayo alikuwepo. Lakini pia upande wa washambuliaji John Raphael Bocco ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Tunafahamu John Raphael Bocco ndani ya msimu huu amekuwa pia na wakati mzuri licha ya kuto kucheza michezo mara kwa mara, lakini akipata nafasi ni lazima tutaona namna ambavyo amekuwa na wakati mzuri. Lakini pia Habibu Kiombo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Lakini pia bila kusahau Tanzania Prisons wameahidiwa Milioni 30 endapo watapata ushindi, na kama watapata sare basi kuna shilingi milioni 10. Hiyo ni ofa kutoka kwa Silent Ocean ambao ni wadhamini wa Tanzania Prisons. Mambo yapo namna hiyo kuelekea mchezo huo. Juma Mgunda ameorodhesha jeshi lake ambalo litakwenda kutumika kwenye mchezo huo.